NANDY kuhudhuria kwenye tukio la Paris Fashion Week ambalo linafanyika kila mwaka jijini Paris nchini Ufaransa. Ni wiki ya watengeneza mavazi, brand za mavazi kwenda kuonyesha brand zao mpya. Inawezekana ni makampuni kama LV, Gucci, Zara, Balenciaga na mengine. Lakini pili, mastylist wanashona nguo zao mpya wanaenda kuzionyesha pale. NANDY kahudhuria, na kuhudhuria kwake kuna faida kubwa sana kuliko hasara. Moja ya faida iliyopo kwa NANDY ni kwenda kutangaza jina lake, lakini kwenda kupata exposure kwa watu ambao wameendelea. Na NANDY anakuwa msanii wa tatu kuhudhuria Paris Fashion Week. Wa kwanza alikuwa Ray Vanny na alihudhuria kipindi kile wakati mpaka anaenda kulindwa na ule bodyguard wa Kanye West, mnakumbuka. Wa pili akaja kuhudhuria Diamond, akakutana na kina Focalist na nini, wameonyesha mavazi na vitu kama hivyo. Nao nimemwona NANDY kwa wasanii wa kike, NANDY amehudhuria. Ina faida kubwa sana kwa NANDY, exposure, kwenda kuona namna wenzetu wanavyojua kutangaza mavazi, kwenda kuona brandi mpya za mavazi, na kwenda kuona wewe unavaa brandi, unavaa mafamba. Na msanii brand yake ni kuvaa kitu original. Sasa wasanii wengi huwa wanaonyesha hii ni original Gucci, hii ni Balenciaga original, hii ni LV original. Sasa ukifika Paris ndio utaenda kupima kama kitu unachovaa ni original au ni famba. Na baada ya kumwona NANDY ametokelezea na yale mavazi, mimi kwenye akili yangu ikaclick. Wasanii wa Tanzania wanavaa vitu ambavyo sio original. Wewe muangalie NANDY muonekano wake kwenye yale mavazi ambayo katupia. Alafu niambie wewe kwa muonekano ule lini ulimuona NANDY katupia mavazi kama yale? Na inawezekana wanavaa mafamba, sio kwamba wanajua, hawajui kwa sababu wanauziwa vitu ambao hawajawahi kuviona. Kwa akiletewa hata grade ya pili au grade ya tatu, yeye anaambiwa hii ni original, ataamini kwa sababu original yenyewe haijui. Lakini ukifika kule utaona kitu original kikoje, kina sifa gani. Umeelewa? Kwa maana yake ina faida kubwa sana kwa NANDY hiyo kwenye upande wa mavazi, lakini pia kwenye kujitangaza. Unajua NANDY kwa muonekano wako na namna anavyovaa mavazi, unaweza ukakuta akapata bahati ya kuwa anatangaza mavazi kwa wenzetu. Gucci, LV, Balenciaga, Zara, Alo na nini, mavazi mengi yanayofanyika duniani. Akapewa ubalozi naye akawa anatangaza mavazi kama wenzake wanavyofanya. Sisi soko la muziki wetu bado halijaaminika duniani. Hata wasanii wetu bado hawajapata ile thamani, heshima duniani. Ili waweze kuipata, lazima waweze kuhudhuria matukio makubwa kama haya. Ukiwa unahudhuria matukio makubwa kama haya, unajitangaza wewe. Ukijitangaza wewe, tayari unapata exposure, unakutana na watu muhimu, utakutana na wasanii. Wewe ni msanii, unaweza ukapata collab pale. Utakutana na watu wa fashion, ukapata watu wa kukuvalisha. Kama huwezi kutoka, tumejifungia sehemu, hatuwezi kupata, hatuwezi kukua kama soko. Kwa lazima tuone wasanii wetu wengi wanahudhuria kwenye mataifa. Naona comment ya shabiki mmoja anamwambia NANDY, na kuombea sana uhudhurie Met Gala. Met Gala ni tukio la fashion linafanyika Marekani. Ila Paris Fashion Week linafanyika Paris. Lakini kwa Marekani wana kitu kinaitwa Met Gala, ambapo naambiwa tiketi moja ya kuingia pale ni kuanzia dola 50,000 mpaka 70,000 mpaka 90,000. Karibia milioni 200 mpaka 300 ili uingie kwenye Met Gala. Sasa angalia thamani yake ilivyo, alafu angalia wanaenda watu gani. Kule tunawakuta akina Beyonce, akina Kanye West, akina Jay-Z, unakuta akina Chris Brown, akina Nicki Minaj, Cardi B, Rihanna, umeelewa? Kim Kardashian. Unakutana na mastaa wakubwa ndio wanahudhuria kule kwenye matukio yale. So NANDY ukianza kuhudhuria kwenye matukio makubwa kama yale, tayari unatangaza brand yako na kujitangaza wewe. Kwa maana yake ina faida kubwa sana kwa NANDY. Lazima tufike level wasanii wetu wawe wanaalikwa kwenye matukio makubwa kama haya. So kwa awamu hii nichukue nafasi hii kumpongeza sana NANDY kwa hii hatua ambayo umeiona, na nimemwona amehudhuria kwenye Paris Fashion Week, kwenye runway, kakaa mbele kabisa pale, mbele VIP. Yaani mtu anapita huyu hapo anamuona, maana yake pale ndio VIP. Wanakaa watu wakubwa pale. Sasa imagine NANDY kakaa mbele kwenye runway, mbele anamtazama mtu huyu hapa anamrekodi hivi. Heshima kubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze sana NANDY kwa hiyo hatua kubwa ambayo ameipata, na hata ukiangalia wakati anamevaa, anatoka nje, anapigwa picha na makameramani, anarekodiwa, then anaulizwa baadhi ya maswali. Yo, inavutia. So maana yake ni kujitangaza brother. Ukipigwa picha pale kaenda kutangazwa kwenye mablogs, kwenye media kubwa za Paris, za Ulaya, tayari NANDY anajitangaza. Na namna alivyopendeza, mimi na uhakika kabisa atakuwa kauza sana image yake. So big shout out sana my sister NANDY, na sisi tunakuombea kiukweli, na siku moja hata mimi natamani kukuona unahudhuria Met Gala Marekani. CECCY ambaye alikuwa mwanamke wa Lukamba, ambao tumemwona kwenye video ya ngoma ya Lil Baby ya Mrs Trendsetter. Ni mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano au ameolewa wherever, lakini ni mwanamke ambaye ndio mwanzilishi wa trends za mavazi, trends za muziki, Trends za uigizaji, kwenye upande wa kiburudani overall. As long as anaanzisha trends, huyo ndo anaitwa Mrs Trendsetter. Sasa Lil Baby amekuja na hilo wazo la kuwa Mrs Trendsetter kwa sababu ya upande wa fashion, na tumemwona amechukua wana mitindo mastylist wakubwa wa kike, then amewatumia kwenye video yake. CECY kuwepo pale, manake Lil Baby amemheshimisha CECY kama mwanamke ambaye mwanzilishi wa trends za mavazi. Umeelewa? So hiyo ni heshima kubwa sana ambayo ametokea. Na Lil Baby ni msanii mkubwa sana duniani. Ni msanii ambaye anafanya vizuri currently kwa soko la muziki duniani. Sasa CECY kuonekana pale maana yake ni tiketi kwake kujitangaza kwenye upande wa fashion. Big shout out sana my sister CECY. Na kama mnakumbuka pia alikutana na Rick Ross kwenye event moja. Rick Ross alivyojitambulisha kutoka Tanzania, Rick Ross akamwambia mpe shout out Diamond na vitu kama hivyo, akamtaja Diamond sana pale. Sasa ni mwanamke ambaye tayari ameanza kutengeneza mizizi kwenye soko la fashion Marekani. Ukisha wini kwenye soko la fashion Marekani, duniani kote una uwezo wa kufanya hiyo issue. Sasa bado unaweza ukashangaa akahudhuria pia kwenye event kama ya Met Gala. Met Gala ni event ya fashion kubwa sana Marekani. Akawa anaenda Paris Fashion Week kutangaza mavazi yake. So hongera sana my sis CECY, hii ni hatua kubwa sana. Yaani umefika kwenye stage kubwa ya kutambuliwa na wasanii wakubwa duniani. Maana yake ni stage kubwa sana ya kimafanikio. Sasa kinachotakiwa ni consistency na kufanya vitu ambavyo vinawavutia wengi, viwe na ubunifu zaidi. Mimi nakuombea kila la kheri kiukweli. Nimemwona Harmonize ametangaza show Kenya tarehe 5 mwezi wa 4. Ni kwa ajili ya heshima ya Bongo Flava na Kenya Music Old School, si ndio? So Harmonize ni kama main character kwenye hiyo show ambayo anaenda kuifanya Kenya tarehe 5 mwezi wa 4. Nimeona mitandaoni baadhi ya Wakenya wanaendesha kampeni mashabiki wasusie show ya Harmonize. Nimeona kinaendeshwa na watu ambao wanajivisha umuhimu kwenye soko la kimuziki Afrika Mashariki. Wanaendesha kampeni ya boycott kwenye show ya Harmonize. Wanajivunia, wanasema walishawahi kuendesha kwenye show ya Diamond, nao wanakuja kwenye show ya Harmonize. Mimi nizungumze jambo moja kama mdau. Tusipokuwa makini, tutaua soko la muziki Afrika Mashariki. Niamini mimi. Kwa sababu wadau, watu ambao wanatakiwa kuuzungumzia muziki wa Afrika Mashariki kwa ukubwa, ndio tunatumika kwenye kuangamiza muziki wa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ni undugu, jamaa na urafiki. Tunatakiwa tufanye kazi kwa ushirikiano sana. Na ndio maana unaweza kuona wasanii wa Kenya wakija Tanzania wanafanya collab wanavyotaka. Juzi nimezungumzia collab ya Khaligraph Jones ambaye kafanya na marapa wengi kutoka Tanzania. Lakini tunazungumzia wasanii wengi wa Tanzania ambao wanafanya kazi project na wasanii wengi wa Kenya kama Sauti Sol, fanya kazi na Alikiba, fanya kazi na Diamond, kafanya kazi na Harmonize, kafanya kazi na Darasa. Tunaangalia ushirikiano wa muziki wa Afrika Mashariki. Ili tuweze kukuza muziki wa Afrika Mashariki, lazima wasanii wa Afrika Mashariki washirikiane. Sasa kama mnaweza kuendesha kampeni ya boycott kwenye show ya Harmonize, manake mnachotaka wasanii wasiweze kufaidika. Wasanii wa Afrika Mashariki wanashirikiana, na ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. So tusipokuwa makini sisi tutaua soko la muziki wa Afrika Mashariki, kwa sababu wasanii wa Tanzania wataanza kuona kumbe wa Kenya hawatupendi. Na wakati tukubali tukatae, muziki wa Tanzania ndio uko kwenye market sasa hivi. Wasanii wa Tanzania ndio wenye influence kubwa Afrika Mashariki. Wasanii wa Tanzania ndio wana ushawishi mkubwa Afrika Mashariki. Wasanii wa Tanzania ndio wanatengeneza numbers nyingi Afrika Mashariki. Wasanii wa Tanzania ndio wanafanya shows kubwa Afrika Mashariki. Wasanii wa Tanzania ndio wanafuata collab kubwa Afrika Mashariki. Pointi yako ni nini? Nini unajifunza? Maana yake ni kwamba wasanii wa Kenya, wasanii wa Uganda, wasanii wa Rwanda, wasanii wa Burundi na mataifa yote ya Afrika Mashariki lazima wajaribu kushirikiana na wasanii wa Tanzania kwa sababu ya kukuza muziki wao. Leo hii mimi nakwambia kitu moja, wasanii wa Tanzania ndio wasanii ambao wanapata shows nyingi kwenye mataifa ya Afrika Mashariki. So maana yake inatakiwa pia wasanii wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda waanze kupata shows kubwa Tanzania. Hawawezi kupata shows kubwa Tanzania kama hawawezi kushirikiana na wasanii wa Tanzania. Ukienda kwa mfano Kenya, ambao taifa labda linafuata kwa kuwa na muziki mkubwa, wasanii wawili au watatu ndio wana uwezo wa kuja Tanzania kufanya show. Utamtaja Nyashinski, utamtaja labda utawataja Sauti Sol, utamtaja labda Khaligraph Jones na nani tena. Umeshaelewa vizuri, ndio wana uwezo wa kuja Tanzania wakafanya show. Na kufanya show ni Dar es Salaam tu. Hawana uwezo wa kuzunguka mikoani kufanya show zikawa kubwa. Maana yake ni nini? Lazima kuwepo na ushirikiano kati ya wasanii wa Kenya, wasanii wa Uganda, wasanii wa Tanzania, wasanii wa Rwanda, wasanii wa Burundi na mataifa yote ya Afrika Mashariki. Sasa ukiona watu wanajaribu kuendesha boycott ya kususia show ya msanii kama Harmonize, maana yake hilo ni tatizo. Na mimi nilimwambia jambo moja. Ukitaka kuleta ushindani wa kimuziki kwa Kenya na Tanzania, lazima ujaribu kuwapa nafasi Ya kuwazungumzia wasanii wa Kenya. Lazima utafute namna ya kuwashawishi, kuwapa njaa, kuwapa hasira kwa kuwashindanisha na wasanii ambao wana mafanikio, wasanii wa Kenya, ili na wao waingie kwenye soko la ushindani. Hawawezi kuingia kwenye soko la ushindani kama hawawezi kushindanishwa. Kama utakuwa unaendesha kampeni ya kuboycott wasanii mashabiki wa Kenya wasusie show za Tanzania, utakuwa unakosea, kwa sababu muziki ni feeling, muziki ni hisia. Muziki hauendeshwi kwa matakwa ya mtu. Muziki unaendeshwa na feelings za kimuziki, kwamba mimi umetoa ngoma imenivutia, imenigusa kwenye maisha yangu, ndio watu wanafuatilia. Sisi hatujawahi kuwa na jealous, hatujawahi kuwa na wivu, hatujawahi kuwa na roho mbaya na wasanii kutoka Kenya, kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kwa sababu wakija wanakuja kuwa challenge wasanii wa Tanzania ili wafanye ngoma kubwa kwa hasira. Ndio kitu ambacho kimesababisha asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania kuwini na kuwa wakubwa, kwa sababu walipata hasira wenzao kuja Tanzania kuchukua pesa. So wasanii wa Tanzania wanavyoenda Kenya, wanaenda kuwapa hasira wasanii wa Kenya wajaribu kufanya kazi kwa ushindani. Mkiachwa wa Kenya watupu wamejifungia wasanii wa Kenya ambao muziki wao hauna ushindani, ni ngumu sana kukuza muziki wa Kenya kwa sababu hakuna watu ambao wanawaletea challenge ndani ya soko la Kenya. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nahisi wanatakiwa kukifanya badala ya kuendesha kampeni mashabiki kususia show za wasanii wanaotoka Tanzania. Moja ya kitu ambacho mimi kiukweli kimenidisappoint sana ninapoona Wakenya ambao ni wadau, ambao sisi wenyewe tunawafuatilia kama ndugu jamaa na marafiki, wanaendesha kampeni ya kususia show ya Harmonize. Eti anaenda Kenya wasusie wasiende kwa sababu watu wa Kenya hawataki kuwapa nafasi wasanii wazawa. Ni jambo la ajabu kwa sababu ukiangalia pia wasanii wa Tanzania sio kwamba wanafanya show Kenya kila siku. Kwa kiukweli mimi kitu ambacho nimekuwa disappointed sana ninapoona Wakenya ambao ni ndugu zetu wako hapa wanaendesha kampeni ya kususia msanii ambaye ni Mtanzania, ambaye Mtanzania na Kenya ni ndugu tu. Umeelewa? Na kitu ambacho anapambana kupambania maisha yake. Kinachotakiwa kufanyika, tunafanyaje wasanii wa Kenya waweze kufanya muziki uwe na ushawishi? Wafanye muziki ambao utakuwa unagusa mashabiki. Sio kwamba wasanii wa Kenya wafanye muziki, wanafanya muziki kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa nini muziki wao unazidiwa ushawishi na wasanii wa Tanzania? Kwa sababu muziki wao hauwagusi zaidi maisha ya mashabiki. Kwa kinachotakiwa watafanya nini? Wafanye muziki ambao una ushawishi, utapendwa na mashabiki ndani, na sio kuzuia wasanii wengine kutoka nje ya Kenya kwenda kufanya show ndani ya Kenya. Mimi katika kitu ambacho kilikuwa kinaniboa sana, katika kila mechi ya Samia Cup Alikiba alikuwa anahudhuria. Na now I'm happy. Hii ni wiki ya pili sijamuona Alikiba anahudhuria kwenye Samia Cup. Alikiba hajaonekana popote. Ndio kitu ambacho mimi niko happy. Msanii ukiwa ni rahisi sana kuonekana, unakuwa cheap. Shabiki leo akitaka kumuona Alikiba anaenda Samia Cup, anamuona, anapiga naye picha, anamrekodi. Ni rahisi sana kumuona. Manake watu wakiwa wanakuona sana, value yako inashuka, unakuwa sio kivutio kwenye macho ya mashabiki, sio kivutio tena kwenye macho kwenye jamii. Hauvutii. Unaweza ukashangaa unafanya content haziendi. Nikagusia na issue za interview, kupunguza kuzungumza sana. Kila baada ya mwezi una interview, utaongea nini? Demand gani mashabiki wataitengeneza kutoka kwako? Kwa nikasema Alikiba katika kitu anataka kufanya ni kuadimika kwenye jamii, kwa sababu unapoadimika unatengeneza kitu kinaitwa value. Hata ukiandaa show ukimwambia shabiki na kuchaji 100,000, 1,000,000, 500,000, shabiki anatoa kwa sababu ni ngumu kukuona. Lakini kama wewe kila siku unaonekana, mtu akienda Sinza anakuona, mnakula chapati, mnakula mandazi, mnakula chips wote the same price, na wewe unalipia na kuona. Hata ukimwambia show yangu ni ya 1,000,000, hawezi kulipia, atakudharau kwa sababu akitaka kukuona anaenda Sinza tu, akitaka kukuona anaenda Samia Cup tu. Value yako unailinda vipi? Huwezi kulinda value yako kama wewe unaonekana kila wakati. Ili uweze kulinda thamani yako lazima uadimike. Hiyo ni kitu ambacho ni siri kubwa sana ya kimafanikio kwa msanii ambayo ni ngumu sana watu kuelewa. Leo hii huwezi kuandaa show ukajaza. Kwa mfano Davido alivyofanya show pale. Mimi najua rate card ya Davido ni dola 500,000. Dola 500,000 zaidi ya 1 point something billion ya Kitanzania. Ndio Davido anakuja kufanya show. Maana yake ameondoka na bilioni 1.2.3 ya Kitanzania hapa. Kitu ambacho hakuna msanii wa Tanzania ana uwezo wa kufikia thamani ile. Na kwa nini hawafikii? Wametengeneza mazingira ya kuwa cheap. Wametengeneza mazingira ya kuonekana kila wakati. Wameshindwa kulinda thamani yao. Kinachotakiwa kuonekana ni kazi tu. Wewe hutakiwi kuonekana sana mtaani. Na ndio maana kwa nini Ulaya na Tanzania kuna tofauti mbili. Ulaya, mchezaji wa mpira wa miguu hata msanii akifika sehemu, mashabiki wanaweza wakampa jezi akasaini.
Wanatamani kuwapiga picha, kuwarekodi, kufanya. Kwa sababu gani? Ni ngumu kuwaona. Kwa mchezaji au msanii akionekana mtaani ni kama imeonekana dhahabu au almasi. Shabiki atafanya kila namna awe na picha naye, hata amsainie kwenye t-shirt yake, asaini tu kwamba Jay-Z, Chris Brown, Kanye West, labda Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, anasaini kwenye jezi kwa sababu huwezi kukutana naye ovyo. Hiyo ndio kulinda thamani. Na ndio maana wakienda kwenye mechi mashabiki huwa wanalilia kusaini, asaini jezi zake, apige naye picha, analia kabisa. Even kwenye mechi mtu anashuka anaenda mpaka uwanjani anaenda kupiga naye picha, kwa sababu wanajua thamani yao, wanajua kulinda thamani yao. Ni ngumu kumuona mchezaji wa Manchester mtaani, ngumu. Na ndio maana ukimuona anatoka mtaani atapigwa picha, utaambiwa alitoka, alienda club, alifanya nini, atarekodiwa, atatrend dunia nzima, kwa sababu ni ngumu sana kuwaona. Sasa moja ya kitu ambacho wasanii wetu hawana, kila kona wanaonekana. So nimependa kiukweli baada ya AliKiba kuadimika. Sasa hii niongee issue moja, Marioo na Harmonize. Nimeona wanaonekana sana kwenye hizo vlog za Paula. Paula na vlog, yani kama anatengeneza content. Ndio. Na Harmonize na Marioo wanaonekana sana. Sana. Of course siwezi kubisha kwamba ni content za mpenzi wake, lakini unajua madhara yake bro. Kwa sababu katika kila video Marioo anaonekana, Harmonize anaonekana. Madhara yake mnayajua. Madhara yake ni kwamba unaonekana sana, unaonekana kuwa chipu, value yako inashuka. Shabiki anakuona unazungumza, shabiki anakuona kwenye video unaongea hiki. Hata ukiitwa kwenye media huna kitu cha kwenda kuzungumza. Kama msanii huna content, maanake wewe huuzi. Na content ya msanii inapotea vipi? Inapotea kwa sababu kila siku unazungumza. Content ya msanii inakuwa kubwa kwa sababu gani? Ni ngumu kumuona msanii anazungumza. Sasa ukiwa una tabia ya kuzungumza kila siku, kwanza content yako haiwezi kuuza tena mtaani. Hata ukiitwa kwenye interview haiwezi kuattract watu, haiwezi kuwa na mvuto. Umeelewa? Kwa sababu utaenda kuongea nini kipya? Kwa sababu wewe kila siku unazungumza. Kuna clip moja Marioo na Harmonize wanaulizana kwamba nini unakihofia kwenye maisha, hasa kwenye muziki. Marioo kazungumza pale. Akiitwa kwenye interview atazungumza nini? Kila baada ya siku mbili Marioo ana content. Of course kinamfanya aendelee kuzungumziwa, lakini kwa namna moja ama nyingine kinapunguza value, kinapunguza thamani ya msanii. Value ya msanii na demand ya msanii ni ile kuto kuonekana, watu kumiss, demand ya mashabiki. Sasa kile kikiisha, tayari kwenye mitandao unakosa value. Umeelewa? So nimeona sana wanaonekana sana, wanazungumza sana, wanaongea sana kwenye mavideo kila siku wapo, lakini bila kujua, of course wanapata views kwenye video za Paula zinapata views, lakini kwao ina madhara makubwa sana. Kwa sababu kwanza wanakaa wanafanyiana interview. Ukizungumza leo umezungumza, kesho umezungumza, kesho kutwa utaongea nini ili watu wavutiwe na hicho kitu? Manake bila kujua wewe unapunguza thamani yako, unapunguza attraction yako, unapunguza image yako kuuzika kwenye jamii, kwa sababu watu hawana cha kufuatilia tena, hawana cha kusikiliza tena kutoka kwako. Nimekiona sana kwa Harmonize na Marioo na nikasema nigusie, kwa sababu nilikuwa nagusia issue ya AliKiba. Nikasema AliKiba nimependa sana, sasa hivi ameadimika, huwezi kumuona. Nimeona michuano inafanyika sasa imefika kwenye stage kubwa, lakini umuoni AliKiba leo sasa hivi. Hiyo ni point kubwa sana ambayo inalinda brand, thamani ya msanii, value yake inaendelea kukua. Na unajua msanii biashara yake ni image yake, biashara yake ni kauli yake, kila kitu chake ni biashara. Sasa ukikifanya kiwe cheap, ukikifanya kiweze kuonekana kwa wakati anytime, maana yake kinakosa thamani mtaani, kinakosa thamani kwenye jamii. Ili kiweze kuwa na thamani, lazima ujaribu kukiprotect. Hii nilitaka nigusie kidogo kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, na nikasema leo kwenye recap special tagusia hii issue, tujaribu kukumbushana kama vijana. Unajua wasanii pia ni vijana wenzetu, na ndio maana wanakuwa na timu watu wa kuwashauri. Kwa nikasema nijaribu kukumbusha, tushauriane tu, kama unaona kiko sawa chukua, lakini kama unaona kwako hakifai endelea kufanya unayofanya. My brother mimi ni Mando, nyuma ya kamera ni Samir, tukutane next time.
Recap na Mando, jiji linawaka. Bongo5, Bongo5, tunaongeza mzuka.